At least hata mbele ikiwa mbaya, kuna ule mwenye watasema
Ni yeye.
Ataendeleza jina ya familia.
Jina ya dadi. Kweli.
Hata ikifika hapo mbele kama Mungu atapanga nitowekee huko, kuna kijana nyuma atafanya mambo yake.
Lakini Mungu yupo, hautakufa.
Hiyo ni kweli. Hata mimi naomba hivyo.
Utakufia Kenya. Nataka kufia nchi yako.
Naomba nikufe tu kifo yangu, nisikufe kwa sababu ya jeshi.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza, make sure umesubscribe. Sasa leo na mimi nimeangukia mtu wa serikali, mtu ambaye ananiambia anampenda mpenzi wake sana. Amesema anataka tuende mpaka kwake aweze kujua kusurprise mpenzi wake, ajue hii muda yote amekuwa mbali anampenda. Kwanza kabisa director umulike kabla niendelee kuongea. Akimulika hivyo make sure umesubscribe. Subscribe. Naje bro?
Poa sana.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Umesema hata kama uko msituni unaniwatch sana.
Na kuwatch sana ile wakati yenye sina shughuli shughuli.
Unaniangalia.
Pita pale kwa mtandao.
Unaona Johncena Silver.
Moja mbili na kuona Silver hapo. Naona mambo yako ni mzuri kabisa.
Mimi najulikana bro. Ni mambo ya Mungu.
Umeona umesaidia watu wengi sana.
Hata juzi nimekuwa Eastleigh by the way, kuna askari nilikuwa naingia kwa hotel fulani. Kama wewe ulinisalimia hapo na unawatch video, nilikuwa naingia kwa hoteli. Sijui inaitwaje. Ulikuwa kwa mlango tu umeketi tu hapo. Mlikuwa mmeketi tu hapo kuweka security. Ulinisalimia, nikakwambia nikirudi leo utakunywa chai yangu. Nikarudi siku kuona, nikaona askari mwingine hapo. So kama una watch video nitafute by the way na uniambie ni nini ilifanyika hapo wakati niliingia wapi, nilikuwa na nani, ndio nikakwambia utakunywa chai yangu. Usinipigie simu unanidanganya hapo. Nitakununulia chai ukinielezea vizuri. Nataka kununulia chai yule askari ambaye tuliongea naye Eastleigh. Kurudi nilikasirika sana sijamuona. Nilikuwa nataka askari mwingine akunywe chai yangu bwana. Lakini leo nitakunywa yako.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Niko tayari kununua hiyo.
Nyinyi mshahara wenu iko juu.
Eh?
Nyinyi mnakula pesa mzuri.
Pesa? Najua mfuko yako ni siri yako. Huwezi ambia kila mtu.
Huwezi ambia kila mtu. Unaitwa nani?
Kwa majina
Wakumbushe tuambie tu. Mimi nakujua.
Naitwa Aaron mimi.
Anaitwa Aaron. Ma hapo tu unajua hawapandi mambo mingi. Okay.
Hiyo moja inatosha.
Inatosha tu. Ndio. Nimeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru kupatana na wewe.
Nimekukaribisha hapa kwangu. Niko na nyumba mingi.
Naona umejikaza sana.
Nimejikaza sana. Alafu kama unatoka Agenganangiba Ward 2027, kijana mchapakazi ni Johnson Otundo. Kama unatoka Busia, Funyula, Agengananguba Ward, kura ni kwa kijana huyu ambaye mnaona hapa. Nasimama kura ya MCA, nataka MCA 2027 kusaidia Agengananguba Ward. Nataka hiyo ward yangu niikomboe. Mimi ndio mkombozi wa hiyo ward yangu.
Hii hata mimi nakuombea.
Unaniombea.
Kama huyu Mungu mwenye tunaombanga kila siku na kila wakati.
Na anasikia.
Venye wapea wengine.
Na mnaenda vita na muwawi.
Na tumerudi.
Na mrudi mkiwa salama.
Hiyo yako si ya vita, utapewa tu.
Ni ya Mungu. Si ndio?
Hiyo ni kuongea na wananchi moja mbili.
Nataka kupeleka wazee nyumbani. Nataka security mtaniwekea.
Hapo kwa security, hiyo ni mambo ya serikali.
Ni Sawa. Nielezee sasa kuhusu mpenzi wako. Niambie unampenda sana.
Mimi niko na mpenzi. Lakini alinipea mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja?
Mmoja msichana. Lakini kwa hii kazi yangu
umesema lazima ukuje kutafuta mtoto mwingine.
Nataka kijana.
Unataka kijana. Ndio umekuja kutafuta sasa.
Nimejaribu kutafuta lakini
Nimeona ukitafuna njugu.
Hiyo ni hali ya kuongeza tu protein kidogo. Haina mambo mengi hiyo.
Kwa mwili, ndio?
Lakini kwa hii kazi hapa kule huwezi jua mbele itakuwa aje.
Huwezi.
Sasa nilikuwa nataka kijana. At least hata mbele ikiwa mbaya, kuna ule mwenye watasema
Ni yeye.
Ataendeleza jina ya familia.
Jina ya dadi. Kweli.
Hata ikifika hapo mbele kama Mungu atapanga nitowekee huko, kuna kijana nyuma atafanya mambo yake.
Lakini Mungu yupo, hautakufa.
Hiyo ni kweli. Hata mimi naomba hivyo.
Utakufia Kenya. Nataka kufia nchi yako.
Naomba nikufe tu kifo yangu, nisikufe kwa sababu ya jeshi.
Sawa.
Lakini niko tayari kusimama na nchi yangu.
Ndio. Na hii jeshi umepiga miaka mingapi? Kama ni siri yako?
Hii? Sema tu miaka mingi.
Miaka mingi. Amefanya miaka mingi. Sasa mimi ndio umeona leo, ulikuwa umesema siku moja ukikuja. Unakumbuka kuna siku uliniwekea chai.
Niliweka kidogo tu lakini tunasonga naye.
Nilishukuru bana. Nilishukuru. Unaona hiyo pesa nilifanya nini? Niliweka gari yangu mafuta na nikaenda kampeni.
Hiyo iko sawa.
Kuna watu wengi wamenipromise by the way watani support kwa hii kampeni yangu.
Naomba mshikane na mimi. Naona sasa hizi chama zetu zenye tuko hazina pesa wanangu, watu wangu, tusupport bana. Na mimi nitakuja na mfuko mkononi mwanze kunisupport. Lakini kama unataka kunisupport kwa hii campaign, till number ndio namba yangu ya simu ni 0704 315 459. Kama unataka kunisupport kwa campaign, campaign inahitaji pesa mingi sana. Hata kama uko tajiri aje, unahitaji pia support ya watu wengine. Unajua tunaingia kwa chama juu tunataka support ya chama. Lakini sasa chama zingine tunaingia juu tunapenda na tunataka ile chama ambayo tunapiga kazi, lakini si chama inafanya kazi. Ni mtu anafanya kazi. Unajua sasa ground pia inakwambia sisi tunataka ukuje na mtu fulani, tunataka ukuje na mtu fulani. Usipokuja na mtu fulani tunakuweka, tunakudanganya, lakini tutakupigia kura. Sasa inabidi usikize ground.
Hiyo ndio shida ya wananchi. Lakini usikuwe na shida ya kuchangiwa. Niko na wenzangu huko.
Uko na wenza kuongelesha na mama.
Kiongea nao moja mbili tatu, marafiki yangu wenye tunafanya kazi moja.
Watachangamka.
Hawezi kosa kuchanga kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, hata kama ni shilingi 10.
Hata hiyo 10 nafanya.
0704 0704 315 459. Au sio?
Hiyo kidogo yenye inakuja, hata hiyo 10, bila hiyo 10 milioni ijai. Ni hivyo tu.
Ameniambia ataona kuna next week naenda ground, anaona atajua vile anaweza fix, tuende na yeye tu aone kwangu ni wapi. Sawa bro. Mpenzi wako umekaa miaka mingapi? Sijasahau.
Tumekaa kaa.
Umekaa kaa miaka mingi.
Tumekaa, lakini sasa haja yangu kubwa ni huyo mtoto kijana.
Mtoto kijana.
Lakini kuna venye mambo yake simuelewi, sielewi mpango yake. Unajua mimi nakaa mbali. Na hii kazi niliamua tu kuifanya kwa sababu ya kupenda. Kwa sababu kama ni pesa, hapo awali nimekuwa mwanabiashara, nimejenga manyumba, nimeinvest kwa matatu. Hiyo ndo my best investment.
Yenye umefanya.
Sasa hiyo niko na matatu mingi hapa Nairobi. Sana saa. Ndio nilikuwa napangilia mpango yangu, kaka nikaona kitu imenikujia kwa roho. Kuna siku niliwahi tamani sana nikiwa kijana mdogo, nikuwe mwanajeshi, nisimame kwa boda ya nchi yangu nilinde watu wangu. Lakini huyu Mungu mwenye tunaomba alinifikisha hapo. Hata licha ya kuwa nilikuwa na pesa, lakini nilienda kwa sababu ya ndoto yangu itimie.
Okay.
Lakini sasa kwa ile harakati hapo nyuma nikiwa around, bibi alikuwa mzuri. Lakini wakati nilianza kutumwa tumwa nje kushughulikia mambo ya nchi, mienendo yake haijanyooka vizuri.
Uniambia mpaka na gari uko naye.
Hii kila kitu.
Bibi yako anatumia gari gani sasa?
Anatumia Prado. Hiyo ndo nilimwachia.
Utanipea hiyo, utanipea siku moja nifanyie kampeni nitokee huko kwa rooftop.
Eh?
Sina gari ya rooftop mimi.
Hiyo haina shida.
Eh.
Hiyo haina shida kabisa.
Ama itapigwa mawe.
Haiwezi, hata ikipigwa mawe si binadamu. Binadamu ndiye akivunjwa ndio kuna shida. Gari tutapeleka tu garage siku mbili, inarudi mahali pake.
Akivunjwa lakini. Naona kuna roho mzuri bro.
Ni kusaidiana, hii ni vitu ya dunia. Sasa ndio nilikuwa nakuelezea hii maneno ya bibi.
Asante bana.
Kwa maisha yangu saa hii kenye mimi naona sina uwezo ya kumpea. Kwa saa hii ni uhai ndio sina uwezo ya kumpea, lakini vitu vingine niko na hiyo uwezo.
Uko na uwezo. Ndio. Unajua mambo mengi tunaachia Mungu. Na kuna vile unamshukushuku ama unampenda tu, je mshuku?
Kumpenda nampenda, lakini kuishi mbali hii
Ama hii kuishi mbali tu ndo. Umesema leo haumwambii jambo, unataka kushtukia.
nataka nijaribu nione kama ni mwaminifu ama ni msherati kidogo, kwa sababu mienendo yake nashuku. Hata nikiwa mahali sijisikii mzuri kwa mzunguko wa damu, nasikia ni kama najihisi ni kama kuna kitu hakiendi sawa nyumbani. Kunaweza kuwa uko kazi, labda anafanya shughuli zake na mwanaume na huwezi jua. Sasa nilikuwa najaribu nione tutafanyaje. Kwenye nilipita pita kwa mtandao nikakuona, nikaona nikitumia mbinu yako ndio itakuwa mbinu sahihi ya kumpata.
Kweli kabisa. Sasa mimi nimejitolea nioneshe wengine pia. Uliambia kuna marafiki zako pia wanataka wakujue. So wadau expect wengine pia kufanyia wengine kama wewe ni naona Kenya Army.
Wako wengi sana. Ni Kenya Army.
Unalinda huko wahalifu wenye wanataka kuingia nje yetu.
Bila sisi
Wanataka kuharibu nchi yetu.
kuanzia kwa Mwenyezi Mungu, alafu tunakuja sisi.
Oh.
Bila sisi hata nyinyi mngekuwa mnauawa ovyo ovyo tu.
Kweli kabisa. Kumbe pia mimi mnapenda Mungu.
Sana.
Na mbona watu wanasema mko na roho chafu?
Si roho chafu. Tunakuwa na roho chafu kwa wale wenye wanataka kufanyia wengine machafu.
Lakini nyinyi ni watu wangwana sana.
Roho safi.
Ndio maana.
Ningekuwa mtu roho chafu, hii madakika tumezungumza hatungeongea tena.
Walai, for real.
Kwa tushakosana.
Uko na roho safi na umekubali kunipea gari.
Gari?
Lakini naweza kubali kumbe hata una gari na kuchichocha hapa.
Hapana. Gari iko, hata tukienda nitakuonyesha.
Kwako ni wapi?
Kwangu ni hapa tu. Si mbali. Utaenda tu hivyo utaiona. Gari iko. Hiyo nayo utapewa. Mafuta utajisimamia na dereva.
So kitu utafanya kwa hiyo pin, unajua pin sijaona pin inanionyesha. Acha nione pin. Acha nifungue hii pin nione inaonyesha dakika ngapi tufike. Nasema ni Ruiru, Ruiru. Najua kuna wasichana watakupenda hapa kwa mtandao. Naona ni 50 minutes. Umeona director? Si mbali, si ndio? Sasa kabla tuondoke, 50 minutes ni kidogo sana. Ni kitu gani umefanya ukasema tu unitafute? Juu ukinitafuta, si unaona kazi yangu mimi nafanya. Ina maana unataka nikusaidie na hujaniambia kama unataka nikusaidie.
Kunisaidia, nataka unisaidie. Kitu ya kwanza.
Juu mimi mwenyewe ndio nimeitisha usaidizi wako. Tunaitisha usaidizi kama nne hivi. Support ya kampeni, gari, security.
Hiyo itapatikana. Security hiyo ni mambo ya serikali.
Mambo ya serikali. Sawa.
Hiyo uwezo sina.
Hana uwezo kama huo. Lakini si ile uko off unajificha, tunaenda tu hata bila uniform.
Hapo nayo ukipatikana kazi itakuwa mbaya.
ni noma, Sawa.
Sasa kitu imefanya nikutafute ni Si uoga.
Kumbe pia wewe ni mwoga.
Kuchunga kazi pia.
Unachunga kazi, unalinda kazi. Ndio kweli.
Sasa kitu ya maana ya kutafuta ni ile tu kujua uaminifu wa mtu.
Wa mtu.
Kwa sababu mara mingi ile masaa ya usiku umetulia tulia. Ki video call atazima light. Kimwambia awashe light, nasikia analeta complain ya blackout.
Ambia Joy anapiga kelele. Joy, unapiga kelele kwanza acha. Mwambie acha kuosha vyombo. Taosha tu tukishaenda.
Utasikia anakuambia mambo ya blackout. Yani kila wakati.
Anasema stima imeenda, Hataki umuone kwa video.
Kila wakati anasema oh, stima imepotea, kuna blackout, kuna nini. Anashinda akicomplain na kupeana excuses mpaka zenye unaona anakudanganya.
Hazifai, Hazina maana, yani hazi make sense.
Yani hazieleweki, hazi make sense kabisa. Hadi ukimwambia turn camera kwa nyumba hawezi.
Hataki.
Unaweza kuwa umepiga hata mapema, labda ni saa 1, ni giza tu imeshika. Ukimwambia unataka kuongea na mtoto, anakuambia hata ikiwa saa 4 atakwambia mtoto anacheza. Sasa ni ile vitu uelewi. Ndio maana anakuambia namshuku.
Ni muda gani hujamuona?
Sema mwaka moja na kitu.
Mwaka mzima na hujaona bibi yako? Kama pia uko na mwingine huko?
Kuna kazi tu.
Kazi. Ni kama uko serious.
Ukiwa huko kuna ile masaa ya kazi, unajua wanasemanga kila kitu na wakati wake. So ukiwa huko serikali ikikutuma pale imekuamini na wanakuambia ni wakati wa kazi. Kwa sababu ukitoka huko watakupatia muda mrefu sana. Kae na bibi yako mfanye mambo yenu.
Tafute mtoto.
Ni hivyo.
Tafute mtoto kijana.
Sasa kama saa hii ndio nimepewa hiyo wakati.
Okay.
Lakini sikumwambia. Ndio niliona tukienda na wewe hii njia ni sawa. Tuende na wewe tuone itakuwaje.
Na huko sawa Tukumulika mpaka na kamera.
Kamera. Sawa, kama anafanya maovu si atambulike tu.
Lakini najua sasa ni kama tungetemu usiku.
Ni kwangu, tunaenda tu mchana.
Na hayuko Oh, hayuko kazi.
Yeye nilimwambia atulie tu.
Akae nyumbani.
Kazi yake kubwa ni starehe na watoto.
Kwa lazima anakupenda.
Hapo kwa kunipenda, najua kupenda ni moyo. Na wanawake pia waaminiki, hata kwa Biblia si unajua waaminiki.
Ndio.
Sasa siwezi sema ananipenda. Ni yeye anajua. Naweza sema ananipenda kumbe anapenda vitu mimi humfanyia.
Ama vitu uko nazo.
Vitu uko naye. Yeye anapenda vitu ziko.
Juu umesema uko na nyumba. Anaishi kwa rento? Anaishi kwako?
Hiyo nyumba nilinunua tu yangu.
Oh. Ni mdogo na uko na mali.
Kujipanga mapema.
Okay.
Lakini hata mimi ni mdogo na nasimama mheshimiwa.
Unaona hesabu yako.
Nitachukua, mimi ndio nachukua.
Ndio.
Kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo utachukua.
Kuna mtu aliniambia hapo kwa video eti wewe nakuambia hautachukua wewe, kuna wewe ni mchawi. Mimi ni mchawi?
Unajua
Wewe ndio mchawi, silly.
Watu wanasema kila mtu anajua mwenzake.
Sere. Hebu nitusie mwenye aliniita mimi ni mchawi.
Huyo mwenye alikuita mchawi yeye ni mchawi.
Hebu mtusi.
Kwa sababu mchawi anajua mwenzake.
Mtusi wewe.
Matusi ni mbaya lakini wacha tumuite tu mchawi.
Sawa. Ni vile unajua watu wengi wanakuwatch hapa lakini uko unatusingi sana mbaya sana.
Unajua kuna ile ya mzaha,
Ya kasirika. Kuna ile ya serious.
Kuna ile ya serious. Lakini pia unajua kazi inakufunza nidhamu kidogo.
Kweli. Sasa si uliona kazi ikishindikana? Unajua alikuwa ameniambia anataka daktari amwangalie kama bibi yake ako sawa. Nikamwambia mimi mwenyewe nitakuangalilia. Mimi mwenyewe nitakupeleka huko tuone.
Unajua hata tusipompata saa hii kama hajafanya mambo yake, tukipata huyo daktari wako pia si mambo iko sawa.
Sawa, tuende tu.
Iko sawa.
Sawa.
Na kama
Saidie Joy, nisaidie kifungo yako.
Maji.
Maji gani?
Ya kunywa.
Oh, ya kunywa. Ambia Joy. Saidia mgani maji ya kunywa. Na unasikia kweli? Daktari gonga mlango hivi. Gonga mlango hivi. Gonga, ita Joy yako huko. Joy. Oh. Umetoka kwa fridge? Baridi. Inauma. Hapa sasa kila kitu ni baridi.
Kila kitu iko sawa.
Mimi watu wangu, kama unataka nikusaidie, mimi nataka kujua mpenzi wako, nataka kuona mpenzi wake kama anampenda. Mwanajeshi leo amenitafuta. Tumekuwa tukizungumza naye. Sasa hii ni kama nimeweza miezi 2 kweli?
Ni masiku chache tu.
Hatujamaliza miezi 2.
Haijakaa sana.
Hata mwezi haijamaliza.
Hata mwezi bado. Tuseme wiki 2-3 hapo.
Ilikuwa last month. Ilikuwa last month kama day 12 mwezi. Ilikuwa last month day 12 eh?
Tarehe hapo siwezi jua.
Mwezi imeisha. Ile sasa kuwa serious ulinitafuta mwezi nyuma, mwezi moja, lakini kukua ile kwanza sasa kuwa serious kuniambia ni wiki 2 uniambia nakuja.
Ndio nilikuwa serious kwa sababu nilijua nimepewa nafasi.
Kweli kabisa. Najua nilijua uko serious ile wakati ile nilikwambia ile niliweka mafuta tu nikazunguka.
Hiyo ni hali ya kusaidia. Unajua vijana wadogo mnasaidiana.
Tunasaidiana tu.
Kwa sababu bado mko na mwendo mrefu hapo mbele.
Leo
Unajua naweza kataa kukusaidia leo.
Ndio.
Upate uko na kijana anataka msichana wangu.
Leo naona director.
Pale mbele ni mimi nitakuumiza.
Oh, mwenye anataka msichana wako. Akishakuwa mkubwa.
Unaweza pata kijana atake kuoa kwangu. Sasa nikikataa kukusaidia leo, na labda kijana yangu anataka kuoa kwako.
Na na upate ni kijana yangu. Ama upate ni msichana anakuja kijana wangu kwako.
Unaona wewe utaniambia mahari yenye.
Ama ikute kijana wangu anaoa kwako.
Unaona pale upande wa mahari
Ama msichana wako anaolewa Kijana wangu anaoa kwangu hivyo tu.
kwangu. Kitu kama hiyo.
Niko na kasichana hapo pia.
Sasa nikikosa kukusaidia leo, hiyo siku ikifika utakumbuka.
Nitakumbuka na nitakumbuka wewe ni father in law mbaya.
Na utaongeza ama uvunje hiyo mapenzi yao.
Kabisa.
Na ni kitu mbaya. Kama uko naye, nasaidia mtu.
Naona kuna nidhamu. Sijaona watu roho safi kama wewe.
Wako?
Wako. Kama ni kuongea tu hapa. Mimi ni kuongea wadau.
Kuongea na vitendo.
Lakini wana kama mzuri, so watu wangu nawapenda sana. Ako na roho safi, by the way nimemsoma soma. Najua wakati akinipigia nilifikiri niliona profile yake WhatsApp, alikuwa tu amevaa uniform ya kazi, mawanda ya kazi. Sasa naona amevaa hako tu amekuja na uniform. Au sio? Na kawaida yetu ni kama kawaida, watu wangu nawapenda sana. Umekimbia ghafla.
Harakati tu.
Sema tu najua tu utarudi. Najua si hujapewa off.
Takaa kidogo karibu miezi 2-3.
Urudi.
Duniani.
Umekuja na uniform ama unapewa tu? Si unachanga uniform huko?
Hai. Si bora serikali inajua umekuja na cha muhimu ni urudishe.
Sawa. Nawapenda sana watu wangu. Nipe kifungo ya gari. Joy, nisaidie kifungo ya gari. Unajua kuna watu kwa hii nyumba, hata mama ameenda. Sasa nichukue key.